That's front page ya eNewz kwenye big story, nasoma na story kutoka kwa King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Before that issue ni kuchana kwamba Wakabet for now unapata bonus hadi 100%. Ni jinsi tu vile ambavyo utakuwa unajisajili kupitia simu yako ya mkononi, lakini pia ukiingia kwenye site ya Wakabet, andika www.waka.bet, andika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Baada ya hapo utaingiza key code ambayo ni EATV. Baada ya hiyo key code utapata bonus ya 100% kupitia Teleza na karibu bonus ambayo itaweza kufanya wewe uwe na hela nyingi zaidi endapo utakuwa una bet, unatandika mkeka wako kupitia Wakabet. Ifanye for now ili uwe ni mmoja wa washikaji ambao mtajive na kuvibe na hela nyingi zaidi kutoka Wakabet. Do man, Alikiba pamoja na Tag kutoka kwa G Nako pamoja na Abdu Kiba na Kings Music wametembelea East Africa Television leo pamoja na Radio Day man, na mchongo mkubwa alikuwa ni kuzindua single mpya kutoka kwa Abdu Kiba feat G Nako pamoja na Alikiba inaitwa Sheri Coco. That's the single man. Do, moja ya vitu vikubwa ambavyo vimefanya watu wa jive na waenjoy zaidi ni pale ambapo mashabiki wa Alikiba walikutana naye yeah, face to face EATV, yani hapa pandani EATV, then wakaenjoy so ma selfie na nini na story nyingi kuhusiana na Alikiba. Say man, ilikuwa ni mchongo ambao ulitrend kinoma kupitia YouTube, kupitia Facebook, pia kupitia TV pamoja na radio. Nazungumzia East Africa Television pamoja na East Africa Radio. Na mchango mwingine mkubwa zaidi ilikuwa ni Unforgettable Tour ambayo pia ilizungumziwa na Alikiba. Do man, so enjoy that story kama ulimiss.
Guess what? Tarehe 29 bwana Ali anazaliwa. Alafu nimeambiwa kwamba tarehe 29 tunaanguka zetu pale Mwanza pale. Mbona kama ili birthday linaenda Mwanza mzee mwenzangu? Kwa nini?
Tafanyaje? Tafanyaje?
Oh yeah.
Maana siku zote tumekuwa tukifanya birthday hapa nje ya nchi, nishafanyaga Arusha, Ngorongoro, Serengeti, wapi kote. Lakini this time tunaenda kufanya Mwanza kidogo, at least watu waweze kuenjoy na Alikiba siku yake ya kuzaliwa. Hiyo kiukweli itakaa vizuri sana. Unforgettable itaanza Mwanza. So yeah. So wawe tayari tarehe 29.
Kikubwa ambacho tunataka kufahamu kwako, Ali, watu wamekuwa wakiongelea sana body kwamba unawezaje kuimaintain msanii mkubwa kama wewe, lakini pia zile cuts zako kwenye music na nini, wewe kwa muda ambao umeishi kwenye game unawezaje kumaintain hivi vitu?
Sijakuelewa kati zangu katika music.
Mara nyingi labda unavyoshake, unavyocheza, hatujawahi kuona umemwiga msanii yoyote duniani, yani uko kipekee.
Niko unique katika style zangu. Ni kuwa mimi mwenyewe tu, yani na unapokuwa unajielewa ni mtu aina gani, kila mtu anakuwa na style yake. Unajua unique ambao niko nao ndio huo huo unaotumia na unaoonyesha, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wanaupenda.
Una kitu yani una muda maalum wa kumtengeneza Ali kila siku, kwamba tofauti na muziki unajitengeneza?
Hapana. Hapana, kwa sababu naishi mziki, so naweza nikakaa asubuhi naamka nini nikajikuta nacheza labda nasikiza mziki. So vitu vinakuja wenyewe automatically. So yeah, na always nakuwa tofauti.
Zile dance zinatokana na ngoma au una mood ambayo unakuwa nayo muda wakati unarekodi?
Natokana na ngoma, natokana na mood, yote vinahusiana.
Yeah, lakini pia tungo zako mara nyingi zinalenga nini unapotaka kuachia muziki? Nyimbo zako unazitunga current au miaka mingi iliyopita, sasa hivi unafanya kutoa tu?
Let's say labda leo nataka nitunge, nimepata tu mzuka nikatunga nyimbo leo. Alafu nikafikiria ikaisha nyimbo ikawa nzuri tu. Alafu nikafikiria kwamba this is not the time ya kurelease hiyo nyimbo. Nitaiacha. Umeelewa? Nitaendelea kutunga zingine. Kwa hiyo utapata kila wakati una time, kila time ina nyimbo yake.
Unapotaka kuachia nyimbo unaangalia nini?
Naangalia upepo kama biashara ilivyo, biashara ina season. So naangalia this time ni nyimbo fulani itapendeza.
Mashari koko, madanga tuchape viboko. Meseji bobo, zima tuwakomo wekomo. Mashari o koko, nipe nijirie vinono. Tuwape viapo, unizalie watoto. Wetuliza bo, ujana ni maji ya moto.